Wasichana 300 wamenufaika na programu hii moja kwa moja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajue kwamba ana akiba ya wasichana 300 majembe kweli kweli, tena wakisimama wanatisha, wanabeba bendera ya Tanzania. Ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kutoka Jeshi la Polisi kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2022, tunaona kulikuwa na matukio ya ukatili dhidi ya watoto 12,163, ambapo wavulana waliofanyiwa ukatili walikuwa 2,201, lakini wasichana sasa karibu wote 9,962. Hii si 10,000. Yaani wakatiliwe watoto 12,163, alafu 10,000 wote wawe ni watoto wa kike. Hii ni hatari. Bado tutaendelea kuwekeza kwenye mtoto wa kike ndiyo, lakini hatutamsahau mtoto wa kiume vile vile. Tunaongozwa na takwimu tu hapa, wala hatuongozwi na kitu kingine chochote. Sasa maanake hii ni 81% wote waliokatiliwa ni watoto wa kike. Na matukio yaliyoongoza muone sasa, ubakaji, waliobakwa katika hao 9,962, 6,300 anayebakwa ni mtoto wa kike, na bahati mbaya anayebaka ni mtoto wa kiume. Kazi iendelee ya kupambana kumwokoa mtoto wa kike. Lakini waliolawitiwa 1557. Sasa hapa kulawitiwa inaweza kuwa kote kote, wa kike au wa kiume. Kwa hiyo bado data hapa zinatuonyesha kwamba mtoto wa kike yuko kwenye hatari kubwa sana. Lakini waliopata mimba za utotoni 1555. Anayepata mimba za utotoni ni nani? Mtoto wa kike. Amezungukwa na haya katika safari yake ya kutaka kuwa kiongozi na atimize ndoto zake. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba kundi la watoto wa kike ndio wahanga wakubwa zaidi wa vitendo hivi vya ukatili. Nasema kwamba ni thamani kubwa sana ya programu hii ambayo Plan International mnaifanya, ina thamani kubwa sana kwa sababu hawa watageuka kwenda kutetea wenzao wanaokatiliwa ili takwimu ipinduke, ishuke. Nawapongeza sana Plan International. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na jitihada nyingi za kunusuru mtoto wa kike ili kutimiza ndoto zake, narudia tena kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake makini wa kuwajali watoto ikiwa ni pamoja na watoto wa kike, kwa kuruhusu watoto waliokatiza masomo kutokana na changamoto mbalimbali kurejea shuleni na kuendelea na masomo yao kwa kipindi cha mwaka 2022. Piga makofi kabla sijasema data. Mwaka 2022 jumla ya watoto pamoja na hao wasichana, watoto wa kike na wasichana 17,532 walirudi kuitikia wito wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba lazima turudi shuleni kwenye kipindi hiki tukitaka maendeleo na kuwa majasiri, tusikatiliwe, tufikie ndoto zetu, turudi shuleni. Kwa hiyo 17,532 walirudi na kuendelea na masomo, huku waliorejea kwenye shule za msingi wakiwa 9,379 na wale wa sekondari 8,153. Kazi haikuishia hapo. Mwaka 2023 hadi Septemba mwezi uliopita, tayari wamesharudi jumla ya watoto wa kike wakiwemo wasichana humo 11,248 wamerejea kusoma baada ya kuwa waliacha kwa sababu ya changamoto mbalimbali, zingine zikiwa ni hizi hizi, ambapo kati yao 5,057 walirejea kwenye shule za msingi na watoto 6,191. Na sekta zingine zote tunaangazia ushiriki wa mwanamke. Juzi nilikuwa Geita kuhusu mwanamke na madini. Sasa tunaanza mchaka mchaka wa kupita kila sekta kuangalia uwepo wa mwanamke katika kila sekta ukoje, ushiriki wake ukoje. Ndio kazi tutakayoifanya kuelekea mwisho wa mwaka na kuanza Januari mwaka wote. Wako wapi wanawake kwenye sekta, kama ni nishati, kwenye maji, kama ni madini, kama ni kwenye barabara? Kwani hawawezi kujenga barabara? Watu kama Hilda hawawezi kujenga barabara? Nyinyi mnaona? Si wanaweza kabisa. Wanawake oye! Wanaume mbona mmenuna?
Wanaume mpo? Kama vile nawaona, lakini hizi nyinyi takwimu hizi za ukatili mkazitafakari, maana zinawahusu vizuri. Nyinyi wanaume mlio wema mlioko hapa, kawaulizeni wale wabaya, kwani wana tatizo gani? Hiyo mtusaidie nyinyi sasa. Hivyo tutaendelea kuangazia ushiriki wa wanawake katika sekta mbalimbali ili tuweze kuwajengea uwezo na kufikia viwango hivi ambavyo tumeviona leo.
Kwa majina naitwa Hilda Ephraim Kibonde, ni mwanafunzi wa chuo cha Tumaini. Kwa siku ya leo nilikuwa na nyadhifa ya Country Director kwa Plan International Tanzania. So kwa hotuba ambayo nilikuwa nimetoa leo, nilikuwa ninaelezea mambo ambayo Plan International Tanzania wanafanya, ambapo wana program ambao huwa wanafanya kila mwaka ya Girls Take Over, ambapo watoto wa kike huwa wanashika nyadhifa mbalimbali za uongozi kwenye mabalozi serikalini, kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo inawasaidia kupata ile opportunity ya kuweza kujifunza na kuwapa motisha zaidi kuweza kupambania haki zao kama watoto wa kike, na ikijumuisha na mimi nikiwepo kama pia mtoto wa kike niweze kupambania haki zangu na iweze kunipa moyo kwamba mtoto wa kike anaweza kushika nyadhifa zozote. Na kwa kuwa tunajua kwamba mara nyingi ni nyadhifa ambazo si mara nyingi tunaona watoto wa kike ndio wanashika ama wanawake. Mara nyingi huwa zinashikwa na gender tofauti, lakini ndio inakuwa ni kama nafasi ya sisi watoto wa kike kuweza kushika hizo nafasi na kuweza kusikilizwa kwenye nyadhifa.